Usemi baa zifungwe? Mbona usemi mwendo kasi zipaki? Mbona usemi daladala zipaki? Wana kesi na makanisa tu. Ndio maana makanisa mengine wamefika mahali wamezuia vitu vya kiroho tu, vitu vingine vya kawaida viendelee. Ndio ujue mpango wa shetani. Haiwezekani unasema kuanzia leo maombi asubuhi yatulie, tutakuwa tunaabudu Jumapili peke yake. Ushituki. Wakati maombi ya asubuhi yana watu wachache, hayo ndio unafunga. Unaacha ibada ya watu wengi ya Jumapili. Una akili timamu? Yaani adui anapambana na kanisa. Hii corona shetani anataka kuitumia alisambaratishe kanisa, asambaratishe maombi. Tunamtangazia ya kwamba hataliweza kanisa. Ndio. Kama uko hapa rafiki yake na shetani, pelekea ushauri. Mwambie kwa kuleta corona umebugi, umeliamsha kanisa. Huwa siku zote kanisa likipita kwenye misukosuko ndo linaimarika. Kumbuka kipindi kile wanafunzi wako pale Yerusalemu wamestarehe, wanaimba tu utukufu haleluya, wako pale Yerusalemu, injili haiendi. Mungu akasema injili haitafika mbali, leta Sauli. Kaletwa Sauli, corona ya wakati ule kawasambaratisha, piga wote waliokwenda Antiokia, makanisa yakaanza, waliokwenda Korintho, makanisa yakaanza, waliokwenda wapi, waliposambaratishwa ndio kazi kaenda mpaka leo Tabata tunasema jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu ya corona. Aliyeitwa Sauli.